Hadithi fupi ya kocha Romain Folz klabuni Yanga ilifika tamati Jumamosi mara baada ya Young Africans kupokea kichapo huko nchini Malawi dhidi ya Silver Strikers, huku Young Africans wakisema kwamba ni makubaliano ya pande mbili, lakini mwanzo wa mwisho wake ulionekana mapema zaidi. Tangu msimu huu Yanga ilikuwa ikicheza soka tofauti na mashabiki wa timu hiyo walivyoizoea. Licha ya kupoteza mechi moja tu na kuruhusu bao moja katika sita ilizocheza, ushindi ulionekana ukitegemea zaidi vipaji binafsi vya baadhi ya mastaa akiwemo Pacome Zouzoua. Ndio maana katika mechi ambayo Pacome alibanwa, haikushangaza kuona timu hiyo ikipoteza mchezo wake ugenini Malawi dhidi ya mabingwa wa nchi hiyo Silver Strikers, huku mshambuliaji nyota Clement Mzize mwenye uwezo wa kuwapunguza mabeki na kufunga akiwa nje ya uwanja kutokana na majeraha, Yanga imeonekana kupoteza makali mbele. Hata nafasi za kufunga hazionekani kutengenezwa kwa wingi tangu alipoondoka Stephane Aziz Ki aliyejiunga na Wydad Casablanca ya Morocco. Wakati pia Yanga haionekani kutawala eneo la kiungo ambalo pia lilikuwa likianzisha mashambulizi mengi kabla kuondoka kwa Khalid Aucho, ambaye kati ya sifa zake kubwa ni kusambaza mipira kwa pasi fupi na za mbali zenye macho. Lakini kabla ya haya yote kulikuwa na mambo matano ambayo Folz alikuwa anajificha na kuupa mtihani uongozi wa Yanga kumfuta kazi Mfaransa huyo. Jambo la kwanza ni matokeo na kombe juu. Licha ya mashabiki wa Yanga kulalamika kwamba timu yao haikucheza vizuri, lawama ambazo alikuwa akishushua Folz, timu ilishinda mechi zake 4 kati ya 5 za kimashindano kabla kupoteza mechi ya kwanza juzi huko Malawi. Yanga ya Folz ilifunga Simba bao 1-0 katika mchezo wa Ngao ya Jamii na kuchukua taji hilo la kwanza msimu huu, kisha ikaitandika Wiliete ya Angola ugenini mabao 3-0, kisha nyumbani wakashinda mabao 2-0 katika mechi mbili za hatua ya awali ya mtoano wa Ligi ya Mabingwa Afrika na kuichapa Pamba Jiji ya Mwanza mabao 3-0 katika ufunguzi wa Ligi Kuu Bara, na mwisho ikatoa sare ugenini dhidi ya Mbeya City. Cha pili ni viwango vya wapinzani. Hoja ya pili iliyombeba Folz ni ubora wa wapinzani. Ungeweza kusema mashabiki wa Yanga wanailinganisha timu yao na viwango vya wapinzani, lakini bado unapata shaka kwa kuwa hakuna timu ambayo imechanganya na kuonesha kiwango kikubwa. Ukiitazama Simba wanaikosoa hoja hii kwamba wapinzani wa Yanga wanacheza vizuri, bado mambo hayajatulia kabisa kwa wekundu hao. Ukihamia Azam nako mambo ni yale yale, ikiwa chini ya kocha mpya Florent Ibenge, bado mambo hayajatulia, ikiwa pia ndani ya mechi zake 4 za mashindano yote imetoa sare moja na kushinda 3. Hapa tafsiri rahisi unaipata ni kwamba bado ni mapema sana kwa timu zote kujadiliwa kwa hoja ya wachezaji au kocha hafai, kutokana na msimu ndiyo kwanza una mechi mbili tu kwa timu zote kuanzia ndani na kimataifa. Jambo la tatu ni ukamilifu wa kikosi. Ukiangalia tangu Folz alipoanza kufanya kazi Yanga, hupati siku 15 wala 20 ambazo amekaa na kikosi chake kizima mazoezini. Yanga imekuwa na ratiba ya kujiandaa na msimu mpya kwa wachezaji wake kutokamilika kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa Folz na hata mabosi wa timu hiyo. Kwenye mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya, Folz amekuwa akipata nafasi ndogo sana ya kuwa na timu yake kamili, hatua ambayo kitaalamu ni vigumu kwa kocha kufanya mambo yake kwa utulivu mkubwa. Kuna wakati Folz alilazimika hadi kuchukua wachezaji wa timu za vijana kufanya nao mazoezi ili kuongeza idadi ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza. Nne ni wachezaji timu za taifa. Wakati Folz anafika alikutana na ratiba ya uwepo wa fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani Chane, na Taifa Stars ilikuwa na wachezaji 6 wa Yanga, na kati ya hao watano walikuwa ni panga pangua kwenye kikosi cha kwanza na mmoja akiwa benchi. Wachezaji hao watano ni wale ambao pia wana sifa za kuingia kikosi cha